Turn it up.
Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
So leo hii tuko naye Roma kama ulivyosikia, na ameweza kujizungumzia na pia umeweza kusikiza kutoka kwa Stamina. Stamina, kuna jamaa alikuwa anauliza kwenye Twitter kwa nini wajiita Stamina?
Maana ya jina langu ni uhimili wa kitu. Unajua stamina ni ile, nisemeje, strength ya kitu, au sio?
Yeah.
Na nilijipa ile jina kutokana kwenye zile talent show kipindi ambacho na haso Morogoro nini. Ilitokea talent show moja ambapo walikuwa wanatafuta mkali wa mistari. Nilishiriki katika lile pambano. Na ile pambano lilikuwa lina wasanii kidogo wakubwa pale Morogoro ambao walikuwa wanatamba kwa kipindi hicho.
Kina Sele.
Hakuwepo Sele, lakini kulikuwa kuna watu kama kina Mbudu Square, kina nani, yani wale watu ambao unajua kuna watu wanakuwa kwenye mkoa fulani wao ndo noma. Ndo nilikuwa napambana nao. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda namkumbuka Nchakali ni mmoja kati ya watu ambao wamenisaidia mimi kupata ile jina, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama judge wa lile shindano. Kwa hiyo katika baada ya ile mamistari mimi mpaka nafikia finali nilidondosha wakubwa sana. Kwa hiyo nakumbuka nilipokuwa nusu finali, Nchakali akaniambia mimi nakupa jina, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akasema ukianza muziki tu rasmi jiite Stamina. Yeah, nikamwambia kwa nini? Akasema toka ili pambano linaanza, yani unakaa na watu fulani ambao sio size yako lakini unawadondosha. Ndio nikasema yeah, so kitu kibaya pia.
I see. Ukizungumzia safari yako ya muziki kuanzia pale ulipoanzia enzi hizo ulikuwa chipukizi, yani ulikuwa haujatambulika, lakini kuna baadhi ya watu kama kina Nchakali ambao waliona uwezo wako, potential yako mpaka hapo ulipofika. Najua kwamba kuna maneno machache ambayo unaweza kuyatumia kumuelezea na kusikia, yani kuhusiana na safari yako na hapo ulipofika, changamoto na kile ambacho umekipitia kwa Stamina.
Safari haikuwa nzuri kabisa, yani haikuwa nzuri kabisa. Kwa sababu mimi ni moja kati ya wale wasanii ambao wametoka bila support ya mzazi yoyote. Kwa hiyo familia yangu haikuamini kitu ambacho nakifanya. Nimepata matatizo mengi sana kwa sababu ya muziki, kufukuzwa nyumbani. Na nyimbo yangu inaitwa Mr Bonventure, nimeelezea story yangu yote ya muziki wangu, ambao nimeeleza kila kitu kilichonifuma katika muziki wangu. Ile ni historia ya kweli. Sikupata support kubwa, nimehangaika mwenyewe kuanzia nimehangaika Morogoro mpaka nikaja kupata connection, nikaja Dar kusoma, ndio nikaanza kufanya muziki rasmi. Nimefight mpaka hapa nilipo. Na mimi sipendai kuyakumbuka sana, sipendai kukumbuka njia nilizopitia. Naangalia sana niko wapi na naenda kwenye njia gani. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo niko hapa, na si kingine ni heshima, uvumilivu, juhudi na maarifa pia ndio alonifanya mpaka nifikie hapa. Kwa cha msingi mpaka hapa nilipo, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tuna support ya mashabiki.
Unaheshimika sana kwenye ukali na uzito wa mistari, yani zako ni yani kama ni ndondi, yani zako punchline zako zinakuwa za hatari sana.
Shukrani sana.
Najua kwamba zipo nyingi sana.
Yeah, shukrani.
Lakini kuna baadhi ya mistari ambayo mwenyewe unajua kwamba hapa niligonga knockout. Rudia kama mistari miwili ama mstari mmoja ambao ni punchline ambayo ushaipiga unajua hapa ilikuwa ni knockout.
Do.
Najua ni mingi. Zipo nyingi.
Ziko nyingi sana, yani ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Yala, ama Roma akusaidie.
Anaweza kanisaidia kama yeye kama kuna mstari wangu wote ambao ushawahi kumtouch.
Roma. Mstari gani wake huyu jamaa ashai kupiga nao knockout yani?
Unaweza kuishi Mwembe Yanga na ukawa shabiki wa Simba. Tanga Dar kule kuna eneo linaloitwa Mwembe Yanga. Kwa hiyo unaweza kukaa pale afu bado ukawa shabiki wa Simba.
Na yani kuna Yanga na Simba.
Imenijia haraka haraka.
Na kwa timu pinzani kama vile Man U na Arsenal, Gor Mahia na
Kama Man U na Arsenal vile, lakini pia pamoja nao pia ziko coincidence, kuna mtaa unaitwa Arsenal. Yani kuna mtaa unaitwa Arsenal kama unavyosikia Starehe, kama unavyosikia sijui Nyari au wapi. Kwa hiyo sasa ndio useme kwamba unaweza ukawa shabiki wa Man U alafu unaishi Arsenal.
Okay.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.